Mama, mbona ulituacha? Sasa ona kenye tunapitia sasa. Ni mimi nachukua responsibility ya watoto wetu, kitu wewe ndio ungekuwa unafanya. Mimi ndio nimekuwa mama wa watoto. Ilifika place kwanza nilisikianga vibaya. Kaka last born kenye sasa ni second last Angel Maria, tukuanga napenda watu wanakuwa wamebond na mimi sasa juu niliwaangalia, wananijua, niliwalea miaka 2. So ilikuwa imefika place alikuwa anasema moyoni maid. Nakaa nasikiliza sikiliza kwa wanasema usikii vizuri but unasikia.
Ulikuwa unasikilizia kwa mlango.
Yeah, because unashindwa, nimefukuzwa, mbona mimi nimefanyiwa test, kwani what is going on?
Na huku unajua hiyo test ni ya nini pia.
Sikuwa najua, mimi nilipeana tu urine nikaenda. So nikaingia nikakaa hapo nje sasa nilikuwa nasikiliza, nikasikia daktari akimwambia, "Ah, hii ni hormones, kuna time ina happening hivyo na and stuff and stuff." Lakini mimi sikushikanisha, nikaketi chini nikangoja. So mamangu akatoka na uso mbaya, ati mamangu Jesu step mother huyo akatoka na macho mbaya, na nikashindwa nini nimefanya. Akakuja akaniambia ati hebu tuende nyumbani. Mi tukaenda. So the whole time she's not talking to me, mi nashindwa ni nini. So vile tulifika home ilikuwa jioni, sasa umefika usiku, alafu kulikuwa na brainwash. Wacha nikwambia, hata Lucia anaweza waambia, mi sijui ni kama pepo za kufungwa ile unaambiwa kitu you believe it and you sahii unashindangwa what was I doing? Sahii ndo unakuanga like gaikoi nilikuwa nafanya nini? So vile tulifika home, Lucia akaitwa na huyo step woman akamwambia ati Muyu sijui ako na ball. Do you know niliitwa kwa bedroom ya nje, kulikuwa servants quarter. Nikaitwa, sister yangu ako hapo, mama yangu huyo step mother ako hapo.
Babako alikuwa?
No, hakuwa, alikuwa kwa hiyo the bigger house. So tulikuwa servants quarter nje. Mi nikaambiwa ati kuja simama hapa, ananiangalia vibaya, ati hebu tuambie ni hiyo mimba ni ya nani? First nilicheka juu nilishindwa mimba, mi nimeshikia mimba wapi?
Wapi?
Wapi mtu anaishingi nyumbani, shule, siendi hadi funky, siendi hizo vitu. So nikamwambia ai, mimi mi sina mimba. Ndo akakuwa serious akaniambia sijui ni nini unacheka. Sasa alikuwa anaongea Kikuyu, sijui ni nini unacheka hapo na hizi, hebu soma hizi zinasema nini. Nikamwambia kwanza at first akunionyeshanga hizo ma papers.
Results, yeah.
Yes, alinionyeshanga the following day nikienda shule. So nikamwambia ai ma, mi sina mimba, mimba tena nimetoa wapi? Akambona menstruation zako hazijakuja. Nikamwambia ma, mi sina mimba, nitakuwa nimetoa mimba, unajua natokanga shule na wacha kuniambia, sitaki kusikia. Hiyo mimba ni ya kijana mgani? Nataka kujua sahi. Lucia kwa hapo, Lucia ananiambia Muyu, kama unajua tu uko na mimba ya mtu tu niambie, nitakusaidia. Nikamwambia Lucy, sasa ninatoa mimba wapi?
Wapi?
Mimba kwani ni ya Yesu? Mimi niko na mimba imetoka wapi? Wakasema sawa basi, utaki kusema ni ya nani, enda, enda, enda ukalale, kesho nitakupeleka hiyo shule. Kai, nakwambia nilikuwa sasa nilienda kwa bedroom. Tulikuwa tunashare bedroom na sister yangu, amekwambia ilikuwa na washroom ndani. Niliingia kwa washroom, nililia, nikalia, nikauliza Mungu, kwani mimba imetoka wapi?
Na hiyo time wewe ni mdogo.
Nikakumbuka mama yangu. Nikasema mam, ni wewe ulituacha. Ebu angalia sasa nimekelewa niko na mimba. Of course kama ni wewe mamangu ungetaka kujua mbona menstruation zangu zijafika and what what, what. But ona sasa nimesingiziwa niko na mimba, imetoka wapi? Huyu ni babangu namuogopanga hivi, unamwonanga tu una shiver.
Yeah.
So niko like sasa mimi nitatoa, nikalia. Nikaanza kusema mamu sijui hata mpwere hata singezaliwa kwa hii familia, sijui nini. I was so bitter na mamangu sana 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 sana. No wonder hata nikimuona kwa koti I used to size her sana because ilikuwa like yeah, tumeenda koti sana.
Oh, mlikuwa mnapelekwa koti?
So after before hapa history nakupee bado hatukuwa tumeingia kwa makoti. So nilikuwa very very bitter na mom. So the following day ikafika, mimi nililala na stress. Lucy alilala kina mama, unajua uko na mimba tu niambie. Nikamwambia Lucy, mimba nimetoa wapi? Sawa basi we lala. Kesho yake asubuhi nikajitayarisha. So nikaamka nikaitwa na babangu. So kwetu kulikuwa sitting room, dining room kama kawaida. So nikaambiwa nikae na huko kwa dining nisiwa babangu walikuwa wameketi hapo na step mother na sasa Lucy.
Nani alikwambia ukae na dining? Yeah.
Nikaambiwa keti na huko kwa dining usitushikishe umalaya uchafu. So mi nikaenda nikakaa huko kwa huko ninashindwa ni niko na stress. Leo ndo siku ya kurudi shule. Sasa mimi babangu akaniuliza, kwanza babangu hata alinishangaza. Aliniuliza ati Wamuyu na Kikuyu, periods zako zimereka kukuja lini?
Nikamwangalia, akaniuliza, niko ndĩrakũria, ndivyo nakuuliza, zime nini zimereka kukuja lini? Nikamwambia mimi nilianza periods alafu zikaka like 6 months hazijai kuja. Sasa vile mama aliniambia mambo ya sanitary ndo nilikumbuka, aya, by the way, menstruation zangu hazikujangi. Nikamwambia. He, babangu akaniambia ati unajua vizuri sana hakuna njia ingine unaweza kuwa menstruation hazikuji. Sasa wakanianza kuniingilia na step mother ati msichana asipokuja usikia hapa moyo, mimi ni mama na sijui nini, kama menstruation zako hazijakuja ni kumaanisha uko na mimba. Mama, mimi nimetoa wapi mimba? Mimi sina mimba na sina mimba, na sitasema niko na mimba niwafurahishe, mimi sina mimba.
Na daktari alikuwa amempea results your time.
Yes. Na by the way nilikuwa nalia by that time.
And she knew the results.
Yes, hiyo time nilikuwa nalia, hadi Lucia ananihurumia, but akona umewekwa ile akili ya yes, uko brainwash, so hata useme nini they don't believe you.
Ako brainwashed, yeah. Yeah.
So babangu akaniambia ni sawa basi, utoke huku upelekwe hiyo shule na nitakuja hiyo shule kuconfirm, wakiwa na step mom, nitakuja hiyo shule kuconfirm ni wapi huko umetoa mimba. Mi nikasema tu sawa basi, kaa ndivyo kuko ni sawa. Sasa nilikuwa nachukia mamangu but at the same time na miss, because nilikuwa nasema at least she would have comforted me, ama kama ningejua kwenye yako I would have ran away niende kwenye yako, unajua.
Yeah.
So mi nikaambiwa nijitayarishe school uniform nini, nikavaa. Step mother akaniita, babangu akaenda. So huyu step mom akaniita huko kwa master bedroom hapo nje, akaniambia hebu shika hii dawa na hii, akanitolea juice. Hizi ni vitu tu hatuonangi, like juice kwetu ilikuwa imefika place we wouldn't see. Acha nimalize hii nikupe mambo na nutrition. So akanitolea juice na dawa fulani alinipea. So kwa akili yangu kitu ikaniambia mbona amenipea hii dawa, ni ya nini? Ati hii ni ya ku prevent sijui ya nini. So nilikumbuka vile alinipea dawa, afa amenisimamia hapo nikunywe. So
Alikupea kama ashai dilute kwa nini ama oh, it was pill.
no, alinipa ikiwa pill. Yes, it was a pill and then akanipe na juice.
Akakupea na maji.
Unasikia juice ni kitu nimekaa bila kuiona juu nitakwambia hiyo story tu sahi.
Yeah.
So ni juice akanipatia. So me I was like mbona amenipea dawa, but anyway ni amekusimamia hapo ukunywe huwezi tupa. So nilibidi nimeze, alafu akanitolea results. Sijui kama ni kuforge ama nini alifanya. Of course hizo vitu exist, so siwezi shtuka sana because the result ilikuwa inanionyesha positive, what what makojo sijui positive, urine sijui what what not. So akaniambia inaonyesha uko na mimba and I was like okay, sasa hakuna kitu unaweza fanya, umelia, umemaliza, umeishikwa na stress, imekumaliza, so hata umebakia tu accept, accept, accept. So mi nikachukua dawa nikameza, alafu nikaenda downstairs, nikaingia kwa bedroom yetu, niliomba, nikamwambia Mungu, mi sijui kenye nimemeza, sijui hiyo dawa ni ya nini, lakini kwenye imeenda kuguza, Mungu unisaidie isini dhuru. Na nikapelekwa shule, alinipeleka hadi stage ya shule, akarudi. Alikuwa amesema anipeleka hadi shule, but she knew it was a lie.
Shule.
Kwanza she used to, alikuwa anasema ati hiyo mimba ni ya mwalimu. Unajua tena ndio alinipea thought ya oh, so I can date a teacher, unajua, because aliniambia ati hao walimu, ati si ya kijana yote, hao walimu nataka kujua ni mgani huko hiyo shule yenu.
Yeah.
And I was like, guy, kwa hivyo hata mtu anaweza date. I was innocent.
Mwalimu.
Mi nilienda high school ndo nilijua niko innocent. Hata maneno zingine watu walikuwa nasema nilikuwa nasikia kufunganga masikio, of which sahii nilizoea, but hiyo time nilikuwa nashindwa kai watu wanaongeanga aje.
Yeah.
You know, being a mkorino, you're very very pure,
Yeah. Yeah.
utaki mambo mingi, unajua.
Yeah.
So akaniambia mambo na teacher, nikashindwa hey, sasa alikuwa kujiulize walimu ni mwalimu mgani twa date, ataangalia mtoto teacher ataangalia mtoto wa form 2, form 3 ama ni mtoto wa form 4 ataangalia.
Angalia.
So nilikuwa nashindwa ni mimi ataangalia sina kitu ama ni mtoto wa form 4. But anyway, mi nilikuwa najua niko innocent, so yo twende twende. But vile tulifika kwa stage akunipeleka shule, aliniacha stage akarudi.
Akupandisha matatu.
Yes, so mi tulienda shule mwenyewe because she knew hata akikuja evidence ni gani, anajua ananishtua. Maybe she wanted me to confess, alikuwa afikiria kuna kijana tuko na yeye maybe or something, and she wanted me to confess, so anani pressure, so unajua.
Yeah.
So
Na dawa alikuwa amekupea haikuwa iko affecting anyway.
yeah, imagine haikuni affect. Hata niliambia mamangu hiyo dawa nilimeza haikuni affect. Of which juzi nilikuwa na shida fulani, tukapeleka hospitali, mamangu sema kuna dawa niliwahi meza, but daktari akasema akiangalia dhani ime affect, haikuwa mambo na menstruation juu venye nilikuja kwa mama niligonjeka sana, but ilikuwa ni mambo na nutrition and stuff, so haikunifanyikia. Remember I prayed.
Yeah.
Yes, after nilimeza ile dawa nilienda niliomba. By the way, I was prayerful, nilikuwa kamkorino. I was a prayerful lady. So haikunidhuru, hakuna Menstruation zangu zilifuatana after hapo, zilikuja na zikafuatana, hata sijui nikaa hiyo scenario ilikuwa imekuja ni ifanyike alafu periods zikuje. So biju after that zilifuatana vizuri. Nutrition wise, acha niingililia hapo kwa sababu having a step mom inakujanga na very many disadvantages. Kuna advantages utasema maybe, but kuna disadvantages mingi sana because I remember after I completed form 4, that is in 2018, walinikujia na babangu na shosho, na guka yangu. So venye walikuja, yes, sasa ni brother ya guka hadi because my grandfather wa babangu alipass.
Guka side ya the dad ama the mom? Yeah.
So ni wa brother, ni a brother, ni wa brother ya guka huko. So ndo walinikujia shule. After nimemaliza shule nikapelekwa nyumbani. The following day she packed all her clothes in a suitcase. Actually nakumbuka nilikuwa naosha nje because venye nilitoka shule, yes, alipack vitu zake zote akateremka na two big suitcases hizi makubwa.
That is your stepmom.
So hata naogopa kumuuliza wako na babangu, and remember I used to fear, si mi peke yangu, hadi akina Lucy wote tulikuwa tunaogopa babangu because alitulea hivyo, so huwezi uliza ameenda wapi. So mi nikaendelea tu kuosha, but venye nilimaliza, kumbe walikuwa nangoja nimalize form 4 walete watoto wetu ni wale. Yes, because tulikuwa tumeachwa watoto wetu walikuwa watu walikuwa ushago ya kina Tabitha.
Watoto wenyewe walikuwa wapi?
Huyo mama Tabitha, her name is Tabitha by the way.
Yeah.
Huyo mama watoto wetu watatu, we have three girls wamefuatana, aliwachukua akawapeleka ushago kwao Nyandarua.
Akabaki na wake.
Yes, alafu wake kwetu hakukuwa kunakaa mtu. Unajua mamangu alileta vurugu. By the way, nimekwambia tumeishi kwa makoti. Huyu mama alikuja akapeleka watoto wetu wote ushago, walikuwa watatu, tulikuwa tumebakingi, actually tulikuwa tumebaki watoto mimi, Dhoita ni for third born kwetu, ni kijana, ni yeye alikuwa amebaki wa kwanza, jo wengine walienda Lucina Davis.
Ushago.
Alafu tena mimi kama second born, sasa wenye wamebaki na babangu. Alafu kulikuwa na Grace Wamboi Twine mwenye ako sahii form 1, ako Moi Girls. Alafu kuko na Jimmy alikuwa ameenda, hata tika Jimmy kalienda, so kwa baki wasichana wengine watatu, Veronica, Gladys na Enjo. So tulikuwa six. Okay, ilikuwa imegawana venye six wako na mama, six wako na baba.
Wako na baba, yeah.
Na wenye wako na baba wote ni wakubwa, lakini wenye wako na mama wote ni wakubwa, lakini wenye tuko na baba ni sisi tuko na tule tudogo twenye tumefuatana huko chini, ni sisi tuko nao.
Kubwa.
So venye nilimaliza form 4, sikuwa najua namaliza nikuje kuwa maid, because that is the role yenye nilikuja nikafanya. Yes, juu venye nilitoka hiyo sasa, venye nilikuwa kwambia ametoka na suitcases, nikashindwa, sikuuliza, tuktuk ikakuja, akaekwa vitu zake na akaenda. Then sikuwa na simu, sikuwa na simu for the first 2 years after 2018, 2019 and 2020. I was under my father's roof bila kutoka nje. Like mi nilikuwanga nimefungwa kwa, yes.
Wait. Morning, usiku, kila time.
Yes, hakuna kuona nje. Now being a mansion, nilikuwa naenda tu huko juu, balcony iko kwa room ya babangu, so you can't go to the master bedroom, imefungwa. So I used to angalia kwa room ya girls, ndo naona huko nje na study room huko nje, but mimi sikuwa na access ya nje. They know people, unajua mnanijua, anyone who's watching this video ana realize, ana recognize huyu msichana ni mgani. Yes, nilikuwa nimefungiwa for 2 years na babangu. I was literally the mother of watoto wetu huko ndani. I did all the house chores, kuangalia and stuff. So when nilimaliza form 4 ndo nilikuwa nakwambia, yes, they will go to school.
Na watoto walikuwa wanaenda shule.
Actually watoto wetu ndo walifanya nikuje, ndo niko kufika hapo. So venye huyu step mama ameenda, mi nikashindwa ameenda wapi, but mi nikaendelea na kazi zangu. But I'm a very hard working lady. Msione nimeweka makucha ama muone niko na nywele nimenyoa. Guy, but they ask hao watoto wetu, wakaitwa watoto na ni watoto, waulizeni moyo. Alikuwa anaambia msichana, we have a house girl sahi home, so alikuwa anamwambianga, "Kai, wacha nikwambie, hata ukiona sister yangu akipaka ma makeup na anapaka hii kazi unafanya, anaweza fanya yote," because I used to do it.
Yeah.
Yeah, mi hata sahii mtu akaniandika ka house girl, I'll do it perfectly. Nakata tu hizi kucha and then the kazi nitakufanyia, naamka asubuhi, I will do it, because those 2 years that is what I was doing in my father's house. So venye alienda, watoto wetu wakaletangwa the following day, watoto wakakuja. So nilikuwa like, "Ah, watoto wetu."
Na wakienda, the step mama akienda, alienda with your dad ama
Yeah, alienda na dad, alafu dad akarudi. So unajua mamangu ameleta yeah, the same day.
the same day?
Yeah, so yeye alienda kukomboa Witeithie, of which nasikianga hadi wa leo ni kwenye anaishi. Alienda kukomboa Witeithie, but they do see each other na babangu in such that huyu mama atakuja once in a while kwetu, analala sleepover, and then she will go the following day, or babangu anaenda Analala kwake, anakuja the following day.
Day.
Yeah, so they still see each other, but hawakai pamoja in one roof. Juu after mamangu ameleta shida sana, hiyo nyumba ni ya watoto wangu, nini nini, huyu mama alimbidi atoke. Alijitoa tu because of hiyo makelele ya mamangu and stuff. Alijitoa na watoto wake, so tukabaki ni sisi.
So alijitoa 2018.
Alitoka 2018 after nimetoka form 4, the following day ndio alitoka. So mi nika watoto wetu wakakuja, nikawakaribisha, wametoka ushago, walikuwa wamenyolewa wote. So wakamekuja nini nini, moyo tulikuwa, but huku chini chini watu walikuwa wananiambia venye walikuwa wanateswa huko ushago, like venye katoto kaliachwa.
Walikuwa anateswa, maybe utuambie tu in short vitu alifanyiwa.
Yes, yes, unaona kaka kadogo kenye kaliachwa, kalikuwa katoto ni kadogo, hakajui kwenda choo, so alikuwa anajiendea choo.
Yeah.
She's just a baby. But sasa wale watu wa huko ushago kwao, they would call her Kimei, in Kikuyu, and you know a very mtoto wa kujikunia.
Kimei in Kikuyu, what does it mean?
Yes, and you know, telling a very small girl like that, anagrow na ile yes, because you're showing hate to her and she's like, she will feel bad.
Mentality, yeah.
Huyo mtoto mpaka wa leo kuna time anaongeanga unasikia ajai recover. Au wote watatu wenye walipeleka huko kwa ushago yao wanaishi na Nyandarua, huyo mama. Wote watoto wanalianga wakipeana hiyo story. Nakwambia Tameta, ukiweza wakalisha chini watoto, of which because sasa nimejua na wewe utafanyia kila mtu kwetu interview.
Yeah, I will bring them. Yeah.
Guy, those children, they cry when they give that story. Like ako kakubwa Veronica sai kako class 4, wako Ahadi, wako boarding, wanakuja Friday. Nakwambia she cries akipeana hiyo story. Watoto wengine yeye kwa sababu sister yangu huyo ni mwili kaa yangu, si ya wale watu wanakuwa wakubwa kaa kina Lucy wetu wananona.
Oh, yeah.
Ni kama mimi wenye hata ukikula bado your body still kadogo.
Kadogo.
So hao watoto wengine wakipewa mchele wanapewa githeri, wanaambiwa unajua wewe hauna mwili, kula githeri ndio upate mwili. Watoto wengine wakikula mchele nyuma, so they would cry.
Na huko ni Ocha.
Yes, they would really cry kuimagine why are they doing this to us, unajua.
This, yeah.
So they went through a lot because hata kujiosha, they would wash themselves. They are young children, unajua. So it felt bad, ina feelingi vibaya, because that is why I took them venye walikuja home.
Yeah.
Ndio kwa maana niliwachukua kama watoto wangu. They know ilikuwa imefika place they saw me like their own mom, because babangu alienda.
Mom, yeah. Considering unajua pia hawana the mom, yeah.
Yeah, so babangu alikuja ameachana na huyo mama, like huyo mama akujangi, so I would wash the clothes za watoto wetu. What used to hurt me the most ni ati kulikuwanga na washing machine home, but singekubalishwa kuitumia, and you know I'm the one wash.
And this is your dad doing that.
Yes, with the step mom. Actually walikuwa nafungia funguo ya washing machine kwa bedroom yao. So hiyo siku nakumbuka nilikuwa na watoto wetu wakienda shule, wakirudi, unajua walikuwa wananiambia chini ya maji venye walikuwa wanateseka, but singe confront dad nimuulize, cause hata mi mwenyewe namuogopa.
Yeah.
So I used to do everything, like watoto wetu wakikuja na waosha. But I'm very hardworking, nimesema mi huamka asubuhi mapema. Okay, si saa hizi, but that time I would wake up very early because watu wanahitaji kuwa class by 8. So niamke mapema, niwaoshe, tuwatengeneze breakfast, tuwekee vitu za kubeba. So I will do all that. Nilikuwa naamka, nawatayarisha na wanaenda shule, na baki home nafanya all the house chores.
Yeah.
It's a mansion, so kazi ni nyingi, but utafanya aje?
Yeah.
Step mama yuko, you take that responsibility. Nilikuwa nimeibeba, nikasema acha nifanye juu ni watoto wetu na sasa akawapitia kenye walipitia ushago kwa wenyewe, acha niwafanyie, unajua. And so
Okay, Muyu, let me just cut you kidogo. Venye watoto wenyewe walikuwa ushago that time.
Yeah.
Walikuwa wanasoma huko, walikuwa wamepelekwa shule huko ama walikuwa wanakaa tu huko?
Yes. Yes, walipelekwa shule yenye yao watoto wa Tabitha walikuwa wanaenda. Sikumbuki jina, but iko Nyandarua. Wao kuwafanyia interview I'm sure wanakumbuka hiyo jina. So they used to be, walikuwa shule. So venye walikuja huku sasa ni wa switch waende Thika Barracks kwenye hata sisi tulikuwa tunasomea sisi wote.
Yeah.
So nilikuwa na prepare wanaenda. So ikafika wakitoka shule wananikuta home, nimeshatayarisha kitu yao ya kukula hiyo time saa 10, nawapatia, nawaosha juu ni wadogo, so lazima waoge, unawaosha, alafu after that unaenda unawekea cartoon, wanawatch, unafua uniform zao. Ndio sasa kenye ilikuwa ni hurt, nafua nguo nikiangalia mashini hivi. Unajua nguo za watu wametoka shule ni chafu, na ujue hata mimi mwenyewe, mimi nilifikisha 18 years last year, so nilikuwa bado mdogo na feel, alafu mwili yangu bado ni ndogo, unaona mimi ni mdogo, so you can imagine 2 years Ago.
Chafu, yeah.
So lakini inabidi tu ufanye, utafanya aje na ni watoto wenu? So afu nilikuwa na feel sasa mambo no ulituacha, sasa ona kenye tunapitia sasa. Hii ni mimi nachukua responsibility ya watoto wetu, kitu wewe ndio ungekuwa unafanya, mimi ndo nimekuwa mama wa watoto. Ilifika place kwanza nilisikianga vibaya kaka last born kenye sasa ni second last, Angel Maria, tukuanga napenda watu wanakuwa wamebond na mimi sasa juu niliwaangalia, wananijua, niliwalea miaka 2.
Yeah.
So ilikuwa imefika place alikuwa anasema Muyu ni maid. There's a time she said that and I cried. Nilienda kwa bedroom.
She told you face to face?
Yes. Aliambia hao watoto wengine. Unajua sasa ni mtoto wetu.
Watoto wake ama wenyu?
No, katoto ketu ndo kalisema Muyu anakuanga maid wetu.
Okay.
Unajua she's our ni kasista kangu, kaliambia wa wengine. Sasa kakawambia si anatuosheanga nguo, anatufulia, anatuamsha. Sasa si yeye ni maid. Unaona, ni venye nilisikia story nililia, but I was like okay, ni mtoto. By the way, true, kuangalia ni mtoto na akiangalia hizo vitu kwa situation kasi mimi nafaa kuwa shule, wakuwe na house kama mama yao, unaona?
Yeah, ni mtoto.
So life ikaenda, mamangu akakuwa tunaenda kwa koti tukipatana huko, because ile hatred niko nayo kwake, I would look at her badly.